La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni Jumatano, juma la 17, kipindi cha kawaida mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya ya 29 hadi ya 35, na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya ya 44 hadi ya 46. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia makutano mifano. Ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyonavyo vyote, akainunua. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Sifa kwako, e Kristo. Ndugu msikilizaji, karibu katika tafakari ya Injili tuliyoisikia, na tutaongozwa na ujumbe unaosema miito ndiyo hazina zetu na ndiyo lulu zetu. Ndugu yangu msikilizaji, sehemu ya Injili tuliyoisikia inatupa mifano miwili ya kuufananisha ufalme wa Mungu. Mfano wa hazina iliyositirika katika shamba na mfano wa lulu nzuri sana ambayo mfanyabiashara alikuwa akiitafuta. Hii hazina ina thamani kubwa sana kiasi cha kumfanya yule mtu auze vyote alivyonavyo na kulinunua lile shamba lililositiri ile lulu nzuri sana na ile hazina. Kadhalika na thamani ya lulu ile ilimsukuma mfanyabiashara kuuza vyote alivyonavyo akainunua lulu ile. Basi ndugu yangu msikilizaji, kama yule mtu alinunua lile shamba, hii inamaanisha kuwa hakuwa mmiliki wa lile shamba, na yule mmiliki wa mara ya kwanza hakugundua chochote kuhusu hazina ile katika shamba. Ndio kusema yeye aliona shamba tu kawaida, bali hakuona ile hazina ndani ya shamba. Ndugu yangu, na si ajabu ikawa japo haijaandikwa, lakini aliliuza lile shamba kwa gharama kubwa, akidhani amefanikiwa kumlalia yule mnunuzi wake. Maana watu wengi wanaouza vitu au mali hupendelea kuongeza bei ili wapate faida zaidi. Kumbe aliyenunua ndiye alipata faida zaidi, kwa maana yeye alinunua shamba tu, na ile hazina iliyositirika ndani yake moja kwa moja imekuwa ya kwake. Na japo haijaandikwa, nadhani hakutaka hata kumweleza aliyemuuzia shamba kuwa ananunua shamba lile ili aipate ile lulu. Kwa hiyo kimsingi alikuwa ana target, analenga kununua ile lulu. Ndugu yangu msikilizaji, kila mmoja wetu amewekewa hazina ndani yake na Mungu. Tusipoigundua hii hazina, tunaweza akaja mtu mwingine tukamuuzia hilo shamba au pia hiyo lulu tukamuuzia, kwa maana hatukutambua thamani yake. Lakini ndugu yangu, leo hii kubwa zaidi ni hii miito yetu ambayo ni nyenzo kubwa sana ya kuipata hazina iliyositirika na ile lulu nzuri. Na namna ya kuimiliki ile hazina au ile lulu ni kuuza vyote tulivyonavyo ili tupate thamani ya kununulia lile shamba lenye hazina na ile lulu. Namna ya kuuza vyote tulivyonavyo ni kujitoa kikamilifu, yaani bila kujibakiza katika miito yetu. Kwa kufanya hivi, tutakuwa tumefikia thamani tunayohitaji kwa kupata ile hazina na ile lulu. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema inabidi kutoa sadaka iliyo njema kwa kadiri ya miito yetu mbalimbali, na hivyo ndivyo tutakavyoweza kuuza vyote tulivyonavyo na kupata thamani ya kununulia ile hazina na ile lulu. Basi ndugu yangu, tulipewa neema zote na Mungu, na Mungu akatupenda na alipenda tuwe huru kabisa na tushiriki katika uumbaji wake na kuuendeleza. Lakini sisi kwa bahati mbaya sana tumeishi kwa kutotii, na kwa kutotii kwetu tulichokiumba sisi ni dhambi, Na tunachofanya tunachafua na kuharibu uumbaji wa Mungu. Kama leo tukiamua kubomoa tulichokiumba sisi wenyewe, yaani dhambi, tutakuwa tumemruhusu Mungu akomboe kile alichokiumba yeye, yaani sisi au uumbaji wote. Dhambi ni matokeo ya kutotii kwetu, na hivyo tukamwasi Bwana Mungu wetu aliyetaka tufaidi uumbaji wake. Leo hii sehemu mbalimbali wanadamu tumeharibu mazingira, tumetengeneza vifaa mbalimbali vya kuharibu uumbaji wa Mungu na hata vile vinavyotuharibu sisi wenyewe. Kama tukiamua leo kuishi miito yetu kikamilifu, tutaepuka kila aina ya uharibifu na ufalme wa Mungu utang'aa zaidi katika maisha yetu tangu leo. Kupitia miito yetu tunaweza kuigundua ile hazina iliyositirika katika shamba, ili kama shamba hili ni letu tusiliuze kwa yoyote yule, maana tunajua thamani ya hazina iliyo ndani yake, na kama si letu tuweze kulinunua na kuipata hiyo hazina. Ndugu yangu, ni ukweli usiopingika kuwa shetani halali. Kila siku anatafuta namna na mbinu mbalimbali za kutuzubaisha tusiigundue ile hazina, na hivyo kuona shamba tu na kushindwa kugundua hazina ndani ya shamba. Hivyo tunajishughulisha na mambo mengi mno, huku kwa udanganyifu wa shetani kupitia mali, vyeo, umaarufu na kadhalika, tunashindwa kugundua ile hazina na ile lulu nzuri. Na hapo tunashindwa kupata hazina na lulu hiyo nzuri. Na tunaposhindwa kuishi katika mito yetu, ndio kusema tunashindwa kuishi katika ufalme wa Mungu, yaani tunaikosa ile lulu. Basi ndugu yangu, leo tuombe neema ya Mungu ili tuweze kuigundua ile hazina iliyositirika na ile lulu nzuri. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Andrew Mauya wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani,
na tulipokee